Pengine hiki kinaweza kikawa ni kisa cha kukusisimua wewe mtazamaji wa VOT Media kutokana na kile ambacho kinaonekana, lakini pia hichi ambacho amekifanya Roboti Emmanuel ambaye tupo naye hapa pia nchini kwetu Tanzania. Hii ni kutokea huko viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Kama kawaida kila mwaka ifikapo mwezi wa saba kuanzia Julai mosi mpaka kilele cha Sabasaba pale Julai 7, huwa ni maonesho ya Sabasaba ndo kitu ambacho huwa kinafanyika, lakini pia ndo kitu ambacho huwa kinachukua nafasi katika viwanja vya Sabasaba huko jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo mengineyo pia nchini kwetu Tanzania. Kutoka huko Dar es Salaam bana, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali, makampuni pamoja na watu wengineo pia wamejitokeza kupeleka bidhaa zao pamoja na huduma zao katika viwanja vya Sabasaba katika maonesho hayo. Kubwa kuliko ni hii hapa kutoka kwa Robot Emmanuel ambaye pia tunatambua hivi karibuni nchini kwetu tumebahatika pia kuwa na robot wa aina mbalimbali, robot wa kiume, robot wa kike pia, ambao pia wamepewa majina na wanaweza kuperform baadhi ya kazi ambazo pia huwa zinafanywa na binadamu. Sasa Robot Emmanuel bana amebahatika kuzungumza na moja kati ya watangazaji kutoka pale Bongo FM, na kitu ambacho amezungumza, wamesalimiana pamoja na yote, lakini pia cha kushangaza zaidi ni the way ambavyo Roboti Emmanuel ameweza kujitambulisha mwenyewe pamoja na kujibu maswali kadhaa ambayo ameulizwa na mtangazaji huyo. Swali mojawapo ambalo aliulizwa ni kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea hivi sasa, sajili tofauti tofauti katika vilabu vyetu vya soka hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa sababu tunajua pia ligi kuu ya Tanzania bara NBC ilifika kilele na sasa hivi kinachoendelea zaidi ni maboresho pamoja na usajili mbalimbali za wachezaji katika vilabu vyetu, hususan vilabu vikubwa vile Simba, Yanga, Azam, pamoja na vilabu vingine kama Coastal Union, pamoja na vilabu vingine pia. Sasa mtangazaji alimuuliza Roboti Emmanuel kwamba yeye ni shabiki wa timu gani? Cha ajabu hapa Roboti Emmanuel amejitambulisha, lakini pia amesema kwamba yeye anaitwa Roboti Emmanuel na ni shabiki wa Yanga Sports Club anayejivunia mwambo wa Lusaka kutua Jangwani, kwa maana ya kwamba siku ya Jumatatu tulipata taarifa kwamba Clatous Chota Chama mwambo wa Lusaka tayari ni mwananchi, yani ni red, yani kutoka red and white mpaka green and yellow, yani kutoka pale pale Kariakoo kwa wekundu wa Msimbazi mpaka Jangwani kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Robert Emmanuel anajibu maswali ambayo anaulizwa kama binadamu wa kawaida kabisa, na kitu ambacho amekisema ni kwamba Simba wanaijua shughuli ya Chama, kwa hiyo wasiseme kwamba hawaumii kwa kumpoteza Chama. Zaidi zaidi Yanga wamepata kitu, yani kwa maana nyingine ni kwamba Yanga wamelamba dume, kwa maana kwamba wamepata mwamba ambaye amekuja kuongeza kasi ya ushambuliaji kwa sababu ni kiungo mshambuliaji pia, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C. Msikilize hapo Robert Emmanuel akizungumza na mtangazaji na anajibu maswali kama binadamu mwingine wa kawaida. Bana, hii ni kutokana na ukuaji wa kasi ya sayansi na teknolojia pia nchini kwetu Tanzania. Tunashuhudia hadi maroboti pia wanakuwa na uwezo wa kuzungumza. Asante nyingi ziende kwao Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza mjini, maeneo fulani hivi ya New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Ukifika pale utapata bidhaa mbalimbali kama vile saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch pamoja na pete za kiume na zile pete za kike. Wako New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram ni happy_madini_Mwanza, lakini pia unaweza ukawavutia waya kwa kupiga simu nambari 06 87 72 93 89. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389.
Happy Madini Mwanza, the home of original products.